Kwa jina naitwa Amida Franco Ndile. Nashukuru mkuu wa wilaya kwa kututembelea. Hilo tu ndio la kwanza, tunashukuru. Kwa sababu unapotembelea watu wako pia tunashukuru. Lakini wazo langu, mkuu wa wilaya, sijui kama ni mama, yani hata umri umeenda kidogo. Ila nitakaposema vibaya wewe utaliweka sawa. Mkuu wa wilaya, kama mama, niweke na hapo. Kama mama, kuna mambo tunaumia kama mama. Sijui kwa wengine, kama mimi mama. Mojawapo mimi unayeongea ni Amida Franco Ndile, ni mjane. Lakini katikati ya ujane tuko kwenye kata ya Iganzo, tuko kwenye mambo mengi. Lakini mimi sijaona fursa yoyote. La kwanza. Na kama kuna fursa basi zinapita pembeni. Mimi sijaiona. Pili, mkuu wa wilaya, ninaomba chonji. Nafikiri hii sauti inasikika sehemu nyingi. Napiga magoti. Tunaviomba angalau Mungu ametupa kidogo kidogo havieleweki. Lakini mkuu wa wilaya, ile barabara tunashinda kununua shoka hapo kila siku. Kila siku valvu cheni. Kumbuka ni mwanamke mjane, nimepata milioni 10 yako ndani ya miaka 20 mweka benki. Mkuu wa wilaya, ninaomba mengine sijui, lakini mimi nasema hivi, napiga magoti. Naomba chonde. Barabara inayokwenda Igodima ile baba, tunaomba tutengenezeni. Tunalia usiku na mchana. Tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tunafika hatua kumkosea Mungu. Mimi ninafika hatua nimemkosea Mungu. Nikasema sijui hatuna viongozi. Ila yote ni kumkosea Mungu. Kwa sababu ile barabara mkuu wa wilaya alisema njoo tutembee wewe mpaka kule kwa miguu. Sijui kama utafika. Na jeshi lako hautafika baba. Yaani uwezo ukaoga mwanamke kama nimependeza, ila barabara hatuogi. Hatuogi baba. Kwa kweli na mkuu wa wilaya na kuomba, yaani katika yote na yote, naomba muitazame ile barabara.
Jamani, ndanga mama. Iganzo oye. Hata tumtake huyu mtaalamu wa TARURA kwamba wiki inayoanza kesho, wiki inayoanza lini? Wakati tukisubiri bajeti na utaratibu wenu wa kiTARURA, basi tupitishie greda iweze kupitika, au sio? Hilo litafanyika wiki ijayo, na isipofanyika nyinyi mje kwa diwani wenu au mje ofisini pale. Tumeelewana bwana TARURA? Iganzo oye! Asante sana.